حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nasaha fupi katika mazungumzo yetu ni wasia kwa kila mu'min, kwa kila aliye na dhiki ndani ya nafsi yake, ana kero na tabu fulani anazohisi, tunamwambia la tahzan, usiwe na huzuni katika maisha yako siku zote. Fa inna ashadda sa'ati al-layli sawadan hiya sa'atu allati tasbiqu tulu'a al-fajr. Hakika unapoangalia usiku wakati huwa na giza kingi sana, ni ule wakati ambao unaelekea alfajiri. Yani maana yake ni kwamba usiwe na huzuni, lolote lililokufika na shida dhiki ulionayo, basi yaelekea kufikia mwisho na faraja inakuja. Mwanzo wa usiku giza lake huwa ni hafifu, lakini kila usiku unapokwenda unapozidi, ndio unaelekea lile giza kumalizika. Kwa hivyo usiwe na huzuni. La tahzan fa inna alqadima ajmal, usihuzunike, linalokuja huenda likawa bora zaidi kuliko hivyo ilivyo. Lile ambalo waliona la kupa taabu, kero, basi litakapoondoka baadaye huwa inakuja kheri iliyo kubwa. Angalia mfano mzuri, mtoto anapokuwa tumboni mwa mama, anapokuwa ni mimba tumboni, mahali alipo ni mahala padhiki sana, mahali padogo kweli kweli, na anapozaliwa huwa analia kuona kwamba kwa nini amegurishwa pale alipokuwepo yeye, lakini kumbe alipokuja amekuja mahala pazuri zaidi, amekuja kwenye uwanja mpana sana, amekuja katika dunia ambayo ni wasia. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo, lile ambalo litakuja baada ya dhiki huenda ikawa ni bora, jambo zuri lenye kheri zaidi. La tahzan fa anta tashrabu almaa az-zulal, usiwe na huzuni, angalia wewe unakunwa maji, maji tamu baridi. Watastanshiqu alhawaa taliq, na unapumua hewa yako safi vizuri. Watamshi ala qadamaika muafan, na unatembea na miguu yako ukiwa mzima. Watanamu lailaka aminan, unalala usiku amani. Maneno haya ni kwamba yani wewe siku zote angalia kwamba Mwenyezi Mungu amekukumbuka na una neema kubwa nyingi kweli kweli. Wewe unakunwa maji yanapita kwa koo yako vizuri. Nenda hospitali uangalie watu hali walio, mtu hawezi kunwa maji, hawezi kula, chakula chake kinapitishwa kwa mpira ambao amevishwa katika mwili wake. Alafu wewe unapumua vizuri. Kuna mwingine amewekewa oksijeni, hawezi kupumua, yuko kitandani pale, hajielewi. Wewe unatembea na miguu yako ukiwa na nguvu yako na siha yako, unatembea na mwendo wa madaha kabisa, yani raha. Watanamu lailaka aminan, usiku unalala mustarehe kabisa, unalala amani, hakuna kinachokupa dhiki. Hizi ni neema nyingi ambazo zimekuzunguka wewe, hutaikani kuwa na kero wala kukosa raha katika maisha yako. La tahzan fa inna Allaha la yakhtaru laka illa alkhair, usiwe na huzuni, Mwenyezi Mungu kila anachokuchagulia amekuchagulia kilicho kizuri.
Lolote alilokufanyia Allah subhanahu wa ta'ala ni zuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi kinachokufaa wewe. Ndio mmoja katika wanazuoni anasema, mimi ninapoomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaponijibu hufurahi mara moja, na asiponijibu au kunipa kile nilichoomba hufurahi zaidi mara tatu. Akaulizwa kwa nini, anasema kwa sababu nilipopewa kile nilichoomba nilikuwa nimechagua mimi, ama Mwenyezi Mungu aliponinyima ule ni amenichagulia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua zaidi kipi kizuri kinanifaa na kipi ambacho hakinifai mimi. La tahzan, iftah aynaik litaktashifa annaka lasta wahidan, usihuzunike abadan. Fungua macho yako uangalie vizuri, utajikuta kwamba huko peke yako. Wewe unavyojiona kwamba pengine maisha yako ya dhiki, maisha yako ya tabu, au unaona pengine umaskini ulionao ni umaskini wa kupita kiasi, au maradhi ulionayo unaona ni maradhi mabaya kweli kweli, umebanwa sana. Hebu angalia vizuri, kuna wagonjwa ambao wanaumwa zaidi yako, shida walizonazo ni zaidi mara mbili yako wewe. Kuna mwingine hanyanyuki kitandani, wewe unatembea. Kuna mwingine hawezi kuzungumza, wewe unazungumza. Kuna mwingine macho yake hayafunguki. Kwa hivyo usihuzunike, la tahzan lianna alqadaa mafrughun minhu, usihuzunike kwa sababu kila jambo lishapangwa. Wa anna almaqdura waqi, na lile ambalo limeandikwa limepitishwa litakuwa. Wala aqlamu jaffat wasuhufu tuwiyat, na zile kalamu zilizoandika zishakauka na kurasa zimefungwa. Huznuka la yuqaddimu lilwaqi shay'an wala yuakhir, wewe kuhuzunika kwako huwezi kubadilisha lolote wala kufanya mageuzi ya aina yoyote. Kwa hivyo lililobaki ni kwamba wewe uridhike alilohukumu Allah upate thawabu, ama uhuzunike jambo litakuwa na wewe upate dhambi. Ndugu yangu Muislam, katika nasaha hii jambo zuri ninalokuambia ni kwamba kwa nini unahuzunika? Wa anta tamliku dua, wewe una dua. Wa tuhsinu almaskanata ala babi maliki almuluk, alafu wewe una uwezo wa kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wake Allah haufungwi. Wafalme wanapofunga milango yao, wakubwa wanapofunga ofisi zao, mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi laila nahar, wakati wowote una nafasi ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kuzungumza naye haihitaji wewe kupeleka maombi kwake, wala huchukui ruhusa kwa yoyote, wala mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna askari wa kukufungulia mlango ule akupangie masaa ya kuzungumza na Allah. Alafu ma'aka thuluthu al-akhir min al-layl, kwa nini upate tabu, ukose raha, uwe na huzuni wakati wewe una usiku, una muda muhimu sana, thuluthi ya mwisho ya usiku? Watakana usujudu mbele ya Allah, umwambie haja zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadith, yanzilu rabbuna kulla laylatin fi samaa ila samai dunya hina yabqa athuluth alakhiru min al-layl, anateremka Mola wetu kila usiku katika uwingu wa dunia, anakuja katika uwingu wa kwanza, uwingu wa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, hal min sa'ilin fa'utiya, hal min mustaghfirin fa'aghfira lah, hal min da'in fa'ujiba lahu. Allah anauliza, je, nani aliye na haja ya kwangu? Nani anayeomba nimpe? Nani anayeomba msamaha nimsamehe? Wakati huu Allah subhanahu wa ta'ala ameutenga kila usiku. Ni wewe ujue kwamba una wakati huu muhimu sana, ukate usingizi wako, uamke, uwe faragha na Allah subhanahu wa ta'ala, umweleze Mwenyezi Mungu haja yako, umwambie Mwenyezi Mungu unalohisi katika maisha yako, tabu gani uko nayo, ni nini ambacho umekosa katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu wakati huo dua, anasikiza haja yako na anatatua matatizo yako. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, wakati anakuwa karibu mja na Mola wake ni pale amesujudu. Na Allah subhanahu wa ta'ala Anapoahidi hahalifu ahadi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ulichokosa ni wewe kwamba umekosa dua. Kwa hivyo umejinyima wewe njia ya kutatua shida zako, kubadilisha maisha yako, kutengeneza maisha yako yawe mazuri, na ni kupitia dua, kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufahamu na haya ambayo tumeyazungumza, nasaha hii ikiwa ni nasaha umeona imekufaidisha, basi na wewe uipeleke kwa mwingine, umrushie mwenzako kwamba na yeye apate nasaha hii, apate mwongozo ambao utamsaidia na kutoka katika zile dhiki alizonazo, awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.